Imetangaza kurejelea vikao vyake vya kusikiliza kesi ili kupunguza msongamano uliopo. Hakimu mwandamizi Stella Tambo alisema kwamba kesi zinazopokelewa ama zitakazopewa kipaumbele ni zile zinazohusisha watoto, huku kesi za makosa madogo madogo kama vile wanaovunja sheria wakati huu wa kutekeleza masharti ya COVID-19 zikisikilizwa katika viwanja vya Kirigiti na Ndumberi ili kupunguza msongamano katika vyumba vidogo vya kortini.
Watu wale tunaenda pale. Tumeambia machifu wetu na manaibu wao na wasee wa nini village elders waone ya kwamba.
Naam, kunradhi mtazamaji kwa mkanganyiko wa picha na taarifa niliyoisoma. Hizo ni picha za Makukitui. Kwa hivyo tunakurejesha kule Kiambu ambapo mtazamaji ni kwamba mahakama ya Kiambu imetangaza kurejelea vikao vya kusikiliza kesi ili kupunguza msongamano uliopo. Hakimu mwandamizi Stella Tambo alisema kuwa kesi zitakazopewa kipaumbele ni zile zinazohusisha watoto, huku kesi za makosa madogo madogo kama vile za wakosaji wa masharti ya COVID-19 zikisikilizwa katika viwanja vya Kirigiti na Ndumberi ili kupunguza msongamano katika vyumba vidogo vya mahakamani.
Kiambu Law Courts, we are retrieving all the files for the days that we have not been actively in session, so that now we start giving certain files priority, with especially those in custody in mind. The Ministry of Health have given us details on each courtroom, each chamber, the registry, our two registries, on how many people should be in each court at any one given time. And we have agreed as a committee that we will look into that and see how we are able to do the cases, probably in shifts or in schedules, so that we are having the specific number or the correct number of people coming into the court at any one given time. But then again, we've discussed as a committee that this also depends on what our president is going to say in the next few days, or what we are expecting in the next few days, so that if the curfew is lifted and the lockdown and people are now able to move around, then that will even be much better. If it's not, then we will still find a way of working within what the regulations we've been given, and also within the numbers that have been allowed by the Ministry of Health in each courtroom.
Na hebu sasa